Ya kutaka kaunti hiyo ivunjiliwe mbali. Daniel Kariuki anaarifu zaidi kuhusu nipe nikupe hii ya kaunti ya Meru.
Wazi sasa kunatarajiwa kivumbi kikali katika kaunti ya Meru baina ya gavana Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi, huku kila mtu akivuta kwake, ubabe ukijitokeza, kila mmoja akitaka kuibuka bingwa mwenye ushawishi.
Provided that it is anchored in the law.
Baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kung'olewa mamlakani na wawakilishi wadi, tayari uamuzi huo umefikishwa kwenye bunge la Seneti na waraka huo kukubaliwa na spika wa Seneti Amason Kingi. Spika ana siku 7 kuandaa kikao spesheli kitakachosikiza mashtaka yanayomkabili Kawira. Kulingana na stakabadhi zilizofikishwa bunge la Seneti, bunge la kaunti ya Meru linadai kuwa gavana huyo ana utovu wa maadili, amemwajiri mumewe kwenye kaunti na kuwafuta kazi baadhi ya wafanyikazi.
The governor's continued stay in office under the prevailing toxic environment will inevitably undermine effective and efficient service delivery and thus hurt the interests of the people.
And I want to say this without any fear. Governor Kawira cannot bring any honor to this county or even nation, Mr. Speaker. Governor Kawira cannot demonstrate respect to the other people.
Bunge la Seneti litapiga kura kuhakiki ikiwa gavana atafika mbele ya kamati ya bunge hilo au kwenye kikao cha pamoja kutathmini mswada huo, ambapo wanatarajiwa kupiga kura kumwondoa kikamilifu au kuangusha mswada huo wa bunge la Meru. Lakini huku Seneti ikijiandaa kuangazia maamuzi ya bunge la kaunti ya Meru, tayari baadhi ya wenyeji wameanza mchakato wa kukusanya sahihi 80,000 na kuwasilisha kwa gavana Kawira wakitaka kaunti hiyo kuvunjwa na rais. Kulingana na kipengee cha 192 cha katiba kuhusiana na kuvunjwa kwa kaunti, rais anaweza kuvunja kaunti kutokana na mzozo wa ndani kwa ndani au vita. Iwapo atataka kuvunja kaunti, itabidi abuni kamati itakayochunguza madai yaliyofikishwa kwake kupitia ombi, na iwapo ataridhika na madai hayo, atakuwa na uwezo kuivunja kaunti hiyo, ingawa bunge la seneti litahitajika kuamua hili pia. Hata hivyo, itachukua muda wa siku 90 kisha uchaguzi mwingine kuandaliwa kwenye kaunti hiyo. Kwenye vikao vya muhula uliopita, maseneta waliangazia miswada 5 ya magavana waliotimuliwa, ikiwemo ile ya aliyekuwa gavana wa Taita Taveta Granton Samboja, Anne Waiguru wa Kirinyaga, gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud, Ferdinand Waititu wa Kiambu na Mike Sonko wa Nairobi. Bunge hilo lilitupilia mbali hoja ya kumtimua gavana Samboja na Waiguru na kuidhinisha kutimuliwa kwa Mohamud, Sonko na Waititu. Daniel Kariuki, KTN News.